Wewe hapo kama hujaroa samehe watoto basi.
Maafisa wadhamini mliopo, makatibu wakuu ngazi ya mkoa, makatibu wa wilaya, viongozi wa chama mbalimbali mliopo, makamanda, ndugu wananchi, assalamu alaikum. Napenda kuchukua nafasi hii kama mkuu wa KMKM Zanzibar, Komodoo Msingiri. Ni kweli vyombo hivi nilikabidhiwa na kamanda mkuu idara maalum SMZ, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tumekuwa navyo kwa muda, tumepata mafunzo mbalimbali kulingana na swala zima la uendeshaji, kuhifadhi na masuala mazima ya service. Hali hiyo imesababisha wataalamu wa vyombo hivi kuja kutufanyia hapa nchini ili viweze kudumu kwa lengo la kusaidia wananchi wetu. Hata hivyo, vyombo hivi vina uwezo wa kubeba abiria 30 na mizigo tani 1.5. Pia vina uwezo wa kufanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo ni kujipanga kuweza kupata huduma, lakini tujue kwamba vyombo hivi vinahitaji kuhudumiwa ili viweze kudumu. Viongozi mtakaokabidhiwa vyombo hivi, ni vyema mkatoa ushirikiano moja kwa moja kuhakikisha vyombo vyetu vinadumu. KMKM itakuwa na jukumu lake, lakini kwa sababu ni vyombo vya wengi, KMKM hawezi kufanya kazi peke yao.
Kamanda wa kikosi cha KMKM, Mheshimiwa sana Sheha wa Shehia ya Kisiwa Panza, ndugu maafisa wadhamini wenzangu, ndugu viongozi mbalimbali, assalamu alaikum. Na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kutukutanisha hapa tukawa na afya njema, lakini tukaweza kukutana kwenye mkutano wetu huu wa kukabidhiana boti hizi ambazo zimenunuliwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, kwanza ina furaha kubwa kufikia maamuzi ya leo hii hizi boti kuonekana rasmi zinakabidhiwa kwenye visiwa vyetu hivi viwili vya kwa upande wa mkoa wa Kusini, kisiwa cha Makongo pamoja na kisiwa Panza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na viongozi mbalimbali mliopo hapa na ndugu wananchi, wazo hili la serikali lilikuja baada ya kuona, Mheshimiwa, kuna matatizo mengi yanajitokeza, hasa masuala ya kiusalama kwenye suala la kivuko kutoka kisiwa kimoja kwenda kisiwa kingine. Mheshimiwa, boti zimekamilika, ziko tayari na sote tulijionea wenyewe, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, eneo la Mkoani wakati akifanya ziara yake kisiwani Pemba, alichukua hatua ya kuzizindua rasmi boti hizi tano zilizonunuliwa Zanzibar, mbili tukiwa nazo mkoa wa Kusini, boti mbili zikiwa mkoa wa Kaskazini na boti moja ipo Unguja kwa ajili ya kuwahudumia pia wananchi ambao wanavuka kwenye visiwa vyetu.
Huduma zinazopaswa kwa wananchi. Mheshimiwa Sheha, umesema sijaja Kisiwa Panza, lakini sijaja kama mkuu wa mkoa. Nimeshawahi kuja huko nyuma, lakini sijawahi kuja kama mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nitakuja ili kuona kuwa tunakaa pamoja, nisikilize changamoto ambazo zinawakabili katika eneo hilo la Kisiwa Panza, ikiwemo hilo daraja ambalo umezungumza. Tutatizama nguvu tunazipata wapi ili kuhakikisha kuwa kusaidia. Hizo changamoto nyingine mbili hujataka kuzitaja, sijajua ni zipi, tutakuja zisikia wakati nitakapokuja. Nashukuru Komodo wakati tuko kule alikuwa ananiambia kama RC hujaja katika hivi visiwa, basi uko tayari kuandaa ziara maalum kwa ajili ya kufika katika hivi visiwa ili ukaviona, lakini pia ukaonana na wananchi wa maeneo hayo kusikiliza changamoto zao. Na tutakuja haraka iwe inavyowezekana, kwa sababu kuna mambo tunataka kufanya. Kuna mambo ya kielimu, nilikuwa nabadilishana mawazo pale na afisa mdhamini wa Wizara ya Elimu katika mkoa kwa jumla, kwa maana kujua programu inayokuja ambayo tunategemea ndani ya mwezi mmoja kutoka sasa tutaanza ujenzi Na ukarabati wa mashule mengi sana Zanzibar.
Kwa niaba ya wananchi wa Kisiwa Panza, tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa na kumpongeza rais wetu wa Zanzibar kwa juhudi zake hizi za awali kabisa kuweza kutupatia vivuko hivi vya uhakika. Ile tunampongeza sana. Lakini pia sisi si mara ya kwanza kuipata bahati hii. Hata rais aliyepita hapa nyuma na yeye alituletea vivuko kama hivi, lakini hichi ni bora zaidi.